Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Methla's Kitchen. Kwa wale wapya katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe na kuminya kengele ili usipitwe na mapishi yajayo. Leo nawaletea upishi wa soup. Ni soup simple na ni nyepesi kuipika na ni tamu sana. Kuwa nami mpaka mwisho ili uone vipi inatengenezwa na kutayarishwa. Supu hii unahitajia carrot na kiazi. Iwapo supu unataka itokee nyingi, basi utaongeza idadi ya kiazi na idadi ya carrot. Na pia tutatumia curry powder. Curry powder itasaidia kuleta harufu nzuri katika supu yako. Na kama kawaida napenda kutumia sana cubes. Nitaanza kutia siagi. Siagi inaleta ladha sana katika supu hii. Iwapo hutakuwa na siagi, unaweza kutumia mafuta au samli. Nitaacha iyayuke siagi na kisha nitatia viazi pamoja na carrot pamoja na pilipili kubwa niliyovikatakata boxy box. Nitavikaanga kiasi cha muda kidogo na nitatia pilipili manga na kuviacha vipate ladha kidogo, na kisha nitatia cubes mbili. Itategemea cubes, ukitia nyingi basi hutokuwa na haja ya kutia baadaye chumvi. Na pia mwisho nitatia curry powder. Nitatia kiasi tu ili ilete harufu katika supu hii. Nitakaanga na kufunika kidogo ili vipate kushikana ladha na zile spices zangu. Kisha ndipo nitakapotia maji. Maji haya nitatia kiasi cha ambacho nina hakika kitaweza mpaka kuivisha viazi pamoja na karoti zake. Baada ya kuona karoti na kiazi na viazi vimeiva kama unavyoona, nitazimia na nitaacha vipoe ili kuvitia katika blender na kusaga. Hapo ilikuwa tayari vishapoa na nikatia katika blender na kusaga kama unavyoona. Nimesaga mpaka imekuwa smooth kabisa, imekuwa kama vile chakula cha mtoto. Kisha nitarudisha sufuria yangu katika jiko. Nitarudisha katika jiko na nitatia vile vitu vyangu. Kando nilieka mahindi na pia nitaingiza ndani ya ile supu yangu. Nimependa kutumia hiyo supu uliyoiona. Nitaikorogea kwenye maji kama kikombe kimoja na nusu. Hapo nilitia kimoja, lakini baadaye niliongeza nusu kwa sababu sikutaka supu yangu iwe nzito zaidi. Ikiwa supu yako umeiona nzito, ni lazima uiongeze maji. Mimi supu nilitaka sana iwe ni nyingi kwa sababu nyumba yangu ni watu wengi. Kwa hiyo nilitumia pakti hizo za supu uliyoiona, unga wa supu nilitumia pakti mbili, ila nilionyesha pakti moja tu kwa ajili ya wale wote ambao watafanya supu kidogo katika majumba yao. Pakti hii ya supu inatia ladha sana katika supu na ndio kitu muhimu sana katika supu hii. Ikishachemka supu yako na kushikana vizuri na ule unga, utaonja chumvi. Kama chumvi imepungua basi utaongeza, na ukipenda utakamulia ndimu. Ila kwa ladha yake watu wengine hawapendi ndimu, hukamulia baadaye, na wengine hunywa bila ya kukamulia ndimu, kwani ina ladha yake ni nzuri sana na tamu. Baada ya hapo utakuwa ushamaliza kupika supu yako na tayari kwa kunywewa.